Nasaha kuhusiana na hilo ni nasaha, kwanza watu wanatakikana wanapoingia katika sehemu kama hizi, sehemu za elimu hizi, wafahamu kwamba Uislamu unawahitajia zaidi kuliko wao wanavyojihitajia nafsi zao. Na Uislamu unahitaji wasomi. Hata ile aya wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, waandalieni vile kwa kadri mnavyoweza katika nguvu. Watu wa tafsiri wanasema nguvu pale nguvu za kimaana, lakini katika nguvu za kikamambo ya kidunia. Wanahitajika Waislamu wawe na katika fani hizi, fani za kidunia, wawe katika hali ya juu. Kwa hiyo Uislamu unawahitaji watu ambao wanasoma fani kama zenu, unawahitajia sana, na Uislamu umehimiza hilo jambo. Kwa hiyo jambo la mwanzo natoka nasihini mfahamu kwamba hii ni fursa na neema iliyokuwa kubwa. Thumma latusalunna yawma idhin anin nar, mtaulizwa siku hiyo kuhusiana na neema. Kwa hiyo jaribu kujiona wewe si mtu wa kawaida, ni mtu ambaye una majukumu ambayo yanahitajiwa. La pili, baadaye mtakapotoka basi muwe kigizo chema kwa jamii. Yaani nakusudia yapatikane manufaa ya yule mtoto wa Kiislamu aliyesoma katika ile kazi yake. Kwa kuna tofauti kati ya mtu ambaye ni mtoto wa Kiislamu na yule mtu ambaye ni mtoto asiyekuwa wa Kiislamu katika kufanya kazi. Unapoajiriwa sehemu, kama kuna majukumu yamewekwa kwa ajili ya hiyo kazi, basi kwa ufanye yale majukumu yako, kwa sababu Uislamu umekuhimiza hivyo. Almuslimuna ala shuruti, Waislamu wapo katika sharti zao. Kadhalika unapokuwa chuoni, kuna baadhi ya masharti ya chuo. Yaani kuna baadhi ya watu wanapokuwa katika vyuo kama hivi unakuta wanacheza, hawana masala ya kusoma, hata katika yale zile faculty zile ambazo zao, zile takhasusati zile, unakuta mtu anafanya uzembe, na kinachotakikana si watu kufanya uzembe. Kwa sababu gani? Kwa sababu kufanya uzembe kwako wewe unaweza kusababisha madhara baadaye. Kwa mfano kama wewe unasomea udokta, umesomeshwa darasani, unafanya uzembe, ina maana mwisho wa siku utakopia kweli, watu watakupa cheti, lakini hichi cheti kwa baadaye utakuja kufanya, utakuja kudhuru watu, ambapo mengi tunafahamu na habari zinaonekana, baadhi ya watu ambao wamepata matatizo ya muda mrefu na vilema vya muda mrefu kwa sababu tu ya watu kama nyinyi ambao wamefanya uzembe katika nafasi sawa. Nao sehemu nyingine amepiga udokta kwa sababu uko kila sehemu na uko kwa mfano wa karibu, na sehemu nyingine za kiuchumi na sehemu nyingine za kijamii, katika huduma za kijamii, hizi zote tunatakiwa muwe.